Yesu atakupa maarifa. Hata mambo yanapoharibika kwenye familia yako, utapata nafasi ya kutoa mawazo, kwa sababu unaye Yesu, mshauri wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa huna hela, lakini ukiwa na Yesu una mawazo mazuri ya kuisaidia familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo, wewe mama unayesikia sauti hii, inawezekana umehangaika, unaona kabisa kwenye maisha yako kuna kitu kimepungua, unaona kabisa maisha yako hayana furaha, hayana amani. Kitu kilichopungua ni Yesu. Ukimkaribisha Yesu kwenye maisha yako, utaona furaha, utaona amani, utaona bubujiko, utaona kicheko, utaona ujasiri kwenye maisha yako. Unajiamini, hata ukilala usingizi hauna hofu wala mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi Biblia inasema kwamba Yesu anatoa usingizi. Niliwahi kukutana na mtu mmoja akaniambia, mchungaji, naomba uniombee. Nikamwambia shida yako nini? Nasema, mchungaji, silali usingizi. Akasema wakati mwingine ninajisaidia kwa kunywa pombe, inabidi ninywe pombe ndiyo nipate usingizi. Sisi Biblia inatuambia ukikosa usingizi unamwambia Yesu nataka nilale, na Yesu anakupa usingizi, unalala kama mtoto mchanga. Wakati wa kuamka ukifika, Yesu anakuamsha. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi kuna magonjwa mengi sana. Magonjwa mengine yanaitwa pressure. Pressure ni magonjwa yanayotokana kwa sababu ya kutokujiamini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote ambaye hajiamini anaumwa na pressure, yaani ana wasiwasi, hana amani, sema sijui wataniua, oh sijui, yaani kuna kitu kimepungua, anajitilia mashaka yeye mwenyewe. Lakini kwetu sisi pressure haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunalindwa na nguvu za Mungu wakati wote, tunajiona tuko salama, hatuna hofu, hatuna mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusihi mtu wa Mungu, wewe ambaye umeabudu muda mrefu hujaona faida. Unajua ukikaa kwenye dini kama hauna Yesu utakuwa na mahangaiko mengi, hautaona majibu. Kuna vitu vingi unavitamani kufanya, lakini ule utoshelevu ule haukamiliki. Lakini utakapompata Yesu, utakapompa nafasi Yesu kwenye maisha yako, utaona badiliko, utaona furaha, utaona amani, utaona hizo yako. Lakini nikuhakikishie, mlango upo. Ukimpa Yesu maisha yako jioni ya leo, mlango na majibu ya matatizo yako yanaweza kupatikana. Jioni ya leo ukawa huru, ukawa na amani, na wewe ukatembea kifua mbele ukiwa unajiamini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu. Zakayo anahangaika, anamtafuta Yesu. Mimi nashangaa, Biblia inasema hivi, huyu mtu alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa ni kibonge, yaani alikuwa ni kibonge cha mtu, lakini amesali kwenye dini yake miaka mingi, haoni majibu. Na dini bila Yesu, maswali ni mengi, maswali ni mengi, watu wanaulizana maswali mengi, na maswali mengi hayana majibu. Wengine wanauliza siku ya kuabudu, hivi siku ya kweli ya kuabudu ni lini? Kwenye dini hakuna majibu. Wengine wanasema Yesu kweli alizaliwa tarehe 10, tarehe 25. Kwenye dini hakuna majibu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambao tunaye Yesu tunajua Yesu alizaliwa lini, na hiyo tarehe 25 haitubabaishi, kwa sababu tarehe 25 sio kitu kwetu. Kitu cha thamani ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Haina majibu, maswali ni mengi. Utauliza maswali mengi, hautapata majibu. Majibu yako kwa Yesu. Biblia inasema Yesu ni jibu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza kujibu maswali yako yote. Njoo kwa Yesu utapata amani. Yesu ni wa ajabu sana. Na mimi nimegundua kitu kimoja. Hapa duniani hakuna mtu anayesifika kama Yesu. Umeona hapo wamekuja waimbaji, huyu anaimba Yesu, mwingine anaimba Yesu, mwingine anaimba Yesu, mwingine anaimba Yesu, mwingine ameimba, na kila mtu anasema kuna kitu amefanya ndani yake. Usifikiri anaimba bure. Yule kijana anasema nimetoka kijijini, nimekuja kumtangaza Yesu. Unaweza ukamtangaza Yesu kama hajafanya kitu kwako? Kuna kitu amefanya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho dini yako uliyoabudu miaka 40 haijakufanyia, lakini ulipompata Yesu kuna kitu amefanya. Unasimama mbele za watu unaimba, unasimama mbele za watu unacheza, unasimama mbele za watu unarukaruka. Kuna kitu amefanya, sio bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amebadilisha maisha yetu. Yesu anaweza kubadilisha maisha yako. Na kuna watu wengine huwa wanasema, hata tunapohubiri hapa mkutano, anasema ngoja nikaombe ruhusa. Unajua mimi napenda kweli kuokoka, wale walokole wanavyocheza, yani wananifurahisha sana, lakini ngoja nikaombe ruhusa. Mpendwa, kuokoka huwa hatuombi ruhusa. Kuokoka huwa hatujadiliani na mume wako. Kuokoka huwa hatujadiliani na wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikupe tumaini, hata wazazi wako wakikufukuza, Biblia inasema Yesu ni baba. Yesu analea. Yesu anaweza kukutunza. Hata ukiachika na mume, Yesu ni mume, anaweza kukutunza. Ukikosa wazazi, Yesu anaweza kukutunza. Ukikosa ndugu, kwa Yesu kuna ndugu wengi. Haleluya! Nikutie moyo mtu wa Mungu. Sisi hatuhubiri habari ya dini. Sisi kwetu dini ni upuuzi, kwa sababu mimi naomba nikwambie hivi, usizione nyumba za ibada hizi. Nyumba za ibada zimejaza watu wengi wanafiki. Kwenye dini wamejificha watu wengi wanafiki kwenye dini. Kwenye dini kuna wachawi. Kwenye dini kuna waganga wa kienyeji. Mchana wanaagua, usiku wanaloga, lakini wamejificha kwenye dini. Na bahati nzuri dini zinawaficha, na zenyewe dini kwa sababu ni mbaya, zinawaficha wachawi, zinawapa vyeo, zinawapa heshima. Kwa hiyo huwezi kusema we mchawi yule. Ukisema mchawi, we mzee wetu wa kanisa huyo. Lakini kumbe ni nani? Kumbe ni mchawi. Amekaa kwenye dini, amejificha. Kwenye dini wamejaa matapeli. Wako matapeli wengi wamejificha kwenye dini. Ndio maana mimi nakwambia, dini bila Yesu utahangaika kwa waganga kila siku. Na watu wote wanaoenda kwa waganga wana maswali mengi, hawajiamini, wana hofu, wana mashaka. Ndio maana wanahangaika kwa waganga. Na mimi nikwambie, hakuna mganga wa kweli. Waganga wote ni waongo. Hayuko mganga wa kweli. Waganga wote. Na mimi nikwambie hivi, kizazi hiki tulichokuwa nacho, zamani kulikuwa na watu walikuwa na ile roho ya uaguzi. Walikuwepo watu waaguzi. Ukienda kwao anakuangalia usoni, anakuambia wewe labda wazazi wako walikuwa hivi na hivi, si nini, anakuangalia kwenye nyota, sijui kwenye nini. Siku hizi hao watu hawapo. Sasa hivi uganga ni kazi kama kazi zingine.
Mtu anaamua nitafanya shughuli gani, ngoja niingie kwenye uganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja mimi nakaa jirani tu hapa pale mbele pale, naye jirani yangu mmoja aliibiwa redio. Alienda Kariakoo pale akanunua redio nzuri 600,000. Ni kitu ambacho kimetendeka hapa hapa. Inawezekana watu wanaoishi maeneo haya wengine wanao huo ushuhuda. Pale jirani na kwangu pale alikuwepo mganga mmoja wa kienyeji, ameandika mganga kutoka Sumbawanga. Naomba nikwambie lile neno Sumbawanga ndio linalowatisha watu. Mganga ni wa uongo, lakini akiweka mganga kutoka Sumbawanga kila mtu anatetemeka, anaogopa. Yule mama ameenda kwenye shughuli zake, anafika nyumbani anakuta redio hamna. Anamuuliza redio iko wapi? Ah, mimi nilikuwa hapa, mimi nilikuwa hapa. Mchana vijana wameiba redio nyumbani kwake. Yule mama kwa akili yake mbovu, watu wanafikiri majibu yanapatikana kwa waganga. Akakimbia kwa mganga kwa sababu ni sio mbali, ni pale pale jirani na kwangu mimi. Akavuka tu ile barabara upande wa pili, akakimbia. Mganga akamwambia, mama, hamna shida, redio inapatikana sasa hivi, lete 150,000. Mama akakimbia mpaka nyumbani, akachukua 150,000, akaenda kwa mganga akasema, ile redio bado mpya kabisa, niko nimpe siku tatu, nimeshaenda kwa mganga. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, redio haijarudi. Siku ya nne akarudi kwa mganga. Mganga, mbona redio haijarudi? Nafikiri kuna msemo walisema wazee wetu wa hekima zamani, kinachoenda kwa mganga hakifanyi nini? Hakirudi. Ukipeleka kitu kwa mganga hakifanyi nini? Kwa hiyo yule mama kaibiwa redio na 150,000. Na yule aliyechukua redio sasa hivi ameweka sebuleni kwake, anapiga muziki, anafurahia redio ya wizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie mama ambaye umeweka tumaini lako kwa waganga wa kienyeji, hapa Dar es Salaam hakuna mganga. Watu wamefuata kazi, wametoka, mwingine katoka Kibaha, akifika hapa anaandika mganga kutoka Sumbawanga. Na wewe kwa akili yako mbovu unakimbilia, unamweleza matatizo yako mengi, hajui, hana majibu ya matatizo yako. Majibu ya matatizo yako yako kanisani, yako kwa Yesu. Mpe Yesu maisha yako, Yesu atakupa hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikimbilie kwa waganga. Kwa waganga hakuna majibu. Majibu yako kwa Yesu. Na mimi nikwambie hivi, kizazi tulichokuwa nacho hiki, watu wenye hekima wote wanakimbilia kuokoka. Watu wote wenye hekima wanakimbilia kuokoka. Kizazi hiki ni kizazi cha kuokoka. Wewe ambaye unachelewa, unajua zamani mimi kwenye familia yetu sikuwa mtu wa kwanza kuanza kuokoka. Kuna dada yangu mmoja aliokoka miaka ya 72. Yule dada yangu aliokoka, na tulivyokuwa tunamuelezea, unajua wokovu ulikuwa haujulikani, na inawezekana mpaka sasa hivi watu hawauelewi vizuri. Sisi yule dada yetu, lugha tuliokuwa tunasema, anasali dini ya kulia. Kwa hiyo tulichokuwa tunafahamu kwamba kuokoka ni kulia tu. Yaani unaenda kanisani, mnakaa kwenye viti, mnaanza kulia. Oh, huyo analia na huyo. Kwa tukaona kwamba ni dini ya kulia. Na kuna wakati mwingine watu wametutafsiri tofauti sana. Siku moja niliingia kwenye ofisi moja, nikakutana na mtu mmoja. Wakati naongea naye nikamwambia mimi ni mchungaji. Akaniuliza, wewe ni mchungaji wa kirokole? Nikasema mimi mchungaji wa kirokole. Akasema, nyinyi mkiingia kanisani mnalia, mnalia, baadaye mnafunga milango. Mkifunga milango mnagugumia tu mle sijui vitu gani vya ajabu mnafanya. Nikamwambia mama, siku moja njoo kanisani, Mbona milango iko wazi? Unatafsiri vibaya, sisi hatuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunasoma Biblia. Biblia inasema hivi, Mungu amejivika adhama. Maana yake Mungu ana heshima. Kanisani kwetu sisi kuna heshima. Mawazo mnaowaza kwamba tunapokuja kukesha hapa tunafanya upuuzi, hatuko hivyo. Kuokoka sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wamekosa maana ya kuokoka. Inawezekana na wewe unatuita sisi tunaolia. Inawezekana unatuita hatuna akili. Inawezekana unatuita majina mengi. Lakini nikwambie mtu wa Mungu, njoo siku moja kanisani, utafurahia ibada yetu. Tuna heshima kubwa sana kwa Mungu. Tunamheshimu Mungu mno. Tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hatufanyi mchezo wa kuigiza humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujui maana ya kuokoka, njoo tukufundishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu, kuokoka ni kuanzisha mahusiano ya kwako binafsi wewe na Mungu. Mnazungumza, mnakubaliana, saa hizi nenda kaombe. Unaomba na majibu yanapatikana. Mnapanga mipango na Mungu. Unamshirikisha Mungu matatizo yako. Unamwambia Mungu shida zako, na Mungu anafungua milango. Majibu ya shida zako yanapatikana. Kuokoka sio kwenda kuuliza. Unajua sisi hatuna maswali mengi, vitu vingi tunafanya wenyewe. Tuna mahusiano ya karibu na Mungu. Sisi Mungu hayuko mtaa wa pili. Mungu yuko karibu na sisi. Tunapoingia kanisani, tunapofanya maombi, majibu yanapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusihi mtu wa Mungu. Wengine huwa wanasema kuokoka ni dini tu. Mwingine anasema wale wanasali pale, wale wanaingia tu pale na kutoka. Kuokoka ni kuwa na uhusiano binafsi wewe na Mungu. Ndio maana sisi walokole tunamuita Mungu Baba. Ili neno baba, baba na mtoto wana mahusiano. Baba na mtoto wanapendana. Baba akienda mjini, anaporudi jioni anakuja na zawadi kwa watoto wake. Mungu ni baba anayewapenda watoto wake. Tumechelewa kuanza, na leo tulikuwa na waimbaji wengi wazuri wamemsifu Bwana. Basi hebu nikupe nafasi tusogee hapa mbele. Inawezekana siku zote ulichelewa kuokoka, ulikuwa hujui kuokoka maana yake nini. Hebu karibu hapa mbele. Wote tusogee hapa mbele. Leo unaweza ukafanya maamuzi sahihi. Kaamua kumpa Yesu maisha yako. Kaamua kumpa nafasi Yesu kwenye moyo wako, alete mageuzi, alete badiliko. Watu wote tusogee hapa mbele. Watu wote tusogee hapa mbele. Sogea hapa mbele, tusogee hapa mbele, tusogee hapa mbele. Nataka tuombe pamoja. Leo ni siku ya mwisho. Taomba maombi ya baraka kwako wewe usiyelala usingizi, wewe ambaye unapitia mambo mengi. Wakati mwingine sisi wenzako tunaona usiku ni wakati wa kupumzika, lakini wewe unaogopa usiku kwa sababu usiku ndio unapata tabu. Sisi wenzako usiku ni wakati wa furaha, tunafurahia kulala, tunalala kama watoto wadogo. Lakini wewe unayeogopa usiku, saa hizi ni saa 12 umeshaanza kuogopa, njoo hapa mbele, nitaomba kwa ajili yako. Haleluya. Wakati wimbo wa kuabudu ukiwa unaimbwa, hebu sogea hapa. Sogea hapa karibu, usiogope. Sogea tu, hata kama hii sio dini yako, sogea tu. Sogea karibu, sisi hatuko kwenye dini. Sogea hapa karibu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kuna mtu amenielewa. Sisi tunakoroma, wewe unapata tabu. Mimi ninapokuambia uokoke, sio kwa faida yangu, ni kwa faida yako.
Ili ulale usingizi mzuri kama mimi. Kwa hiyo kama unaringa, mimi nasema shetani akubane zaidi leo usiku, kwa sababu neema ipo. Biblia inasema neema ya Mungu imefunuliwa. Imefunuliwa jioni ya leo. Tumefanya huu mkutano kwa ajili yako. Inawezekana Mungu aliona mateso unayopitia. Mungu ametoa hii nafasi mkutano ufanyike ili aweze kufanya kitu kwenye maisha yako. Wewe unaona aibu, wewe unajificha. Basi endelea na mateso yako, utafanya maamuzi siku nyingine. Kama upo nikupe nafasi.